Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Ni msaada, tunaomba msaada wa juu kwako Rais, pamoja na waziri mkuu, pamoja na waziri wa ardhi na mbunge wetu, kwa sababu haya ni vitengo ambaye kwenye kesi hii haijawahi kufika. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie, kwa sababu hii ni janga kubwa, ni janga ambalo ni mbaya zaidi, kwa sababu hawa familia yote hatuna mahali pa kwenda. Ni sehemu ambayo tumeishi miaka zaidi ya 23. Kwa hiyo tukienda kutafuta msaada kwenye vijiji vya nje, nafikiri hatutapata msaada kutokana na ardhi yenyewe ilivyokuwa vinya zaidi. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie, kwa sababu tukiendelea kukaa kwa utaratibu iliyoko mbele yetu, si mbaya wakifika baadaye jioni au kesho kuchoma maboma na kuathiri mifugo. Kwa hiyo tunaomba msaada zaidi kwa viongozi wa juu, tunaomba msaada kwa bunge wetu, tunaomba msaada kwa waziri mkuu, tunaomba msaada kwa mheshimiwa rais. Mkitujali, mkiona hili jambo limeendeshwa kwa upande mmoja bila kushirikishwa wale wazee, kutokana na elimu asiyeana, ni wazee wakubwa. Mzee Kochocho ana miaka zaidi ya miaka 110. Mzee Ole Pima ana miaka 75. Kwa hiyo ina maana kwa yale familia yote hatujajua tutapeleka wapi. Tunaomba, tunahitaji msaada wenu, na ndio sababu ya haya. Itawezekana hata kwenye viongozi wetu hatujashirikisha, kwa sababu tunajua tutaweza tukakwamishwa na hii wakati tunataka msaada kwa ngazi ya juu.
Baada ya waziri mwenye dhamana Mheshimiwa William Lukuvi pamoja na mbunge wetu mpendwa wa Simanjiro Mheshimiwa James Millya, baada ya kusikia kilio chetu, tunaomba watusaidie kwa sababu sisi pia ni wananchi wenye haki wa kusaidiwa, na kwa hili hatujatendewa haki kwa sababu mahakama ilisikiliza kesi ya upande mmoja, kitendo ambacho sio haki. Ndio maana tunalalamika, tunalalamikia labda vyombo vyote ili aweze kutusaidia. Tunasikitika sana na tunahuzunika kwa wakati huu ambayo labda tunakuja kutolewa labda kwa kitendo ambayo sio ya haki, kwa sababu naweza kusema sio ya haki kwa sababu mahakama imesikiliza kesi ya upande mmoja. Alafu kingine, tumeumia sana, tumeumia sana mahali pa kwenda, ardhi imeisha. Sasa hivi ukitaka kuhamia kijiji kingine huwezi ukapokelewa kwa sababu ya ufinyo wa ardhi. Watu wanaoishi katika kijiji hicho hawajatosheka hata na ardhi. Kwa hiyo kupokea hata mgeni labda siku hizi vijiji hawapokei labda wageni kwa sababu hawana maeneo labda ya kuwapa kuwamilikisha. Kwa hiyo shida yetu kubwa, alafu ombi letu kubwa, alafu mbaya zaidi hatuna mahali pa kwenda.
Saidie sisi, kwa maana sisi hatuna pahali ya kwenda, sijui tunaishi wapi na watoto wetu na mandugu zetu, tupo nchi hii, sijui tunapeleka watoto wetu wapi, sijui anaishi wapi, sijui analala wapi, tunashangaa mpaka sasa hivi. Ndio maana tupo ndani ya malalamiko sana, tunaumwa kabisa kwa ajili hiyo watu wanaokuja kunyanyasa sisi, na sisi ni mamaskini kabisa. Ile ni
Subscribe Mwananchi Digital.